Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuweza kusikiliza maelezo mafupi kuhusiana na kitabu chetu, naomba sasa nitamleta kijana wetu na sio mwingine, huyu ni mkurugenzi wa Ifoneo ama kutoka katika kijiji chetu cha Nyuki cha Kisaki, kijana wetu Philemon Kiemi. Pigeni makofi tafadhali. Na yeye atakuja kutuambia jinsi ambavyo Singida ina urithi katika engo ipi. Karibu sana.
Singida safi. Singida oye. Mgeni rasmi safi. Asante sana. Kwa jina naitwa Philemon Josephat Kiemi. Miaka ya 80 mimi Ringi ni mzee mwenzangu, ndio kijana mwenzangu kabisa. Na namshukuru sana kwa kuweza kuzindua kitabu chenye historia ya Singida. Kwa kweli ilikuwa kazi kubwa na hata sasa tuna kitabu. Mimi nashukuru sana, na nimemsikiliza kwa umakini alipokuwa anapita kwenye kitabu hiki, na mimi nimepata ya kuzungumza kwa dakika 5 ambazo nimepatiwa. Niseme tu kwamba kwa wale ambao hawafahamu majina yangu ya nyumbani ni kwamba mimi naitwa Senge Senge Kiemi Senge Kiemi Senge. Hayo ndiyo majina yangu. Mwaka 1780 ndio wazazi wangu walifika kuweka mababu zangu walifika hapa Singida mjini kuweka makazi ya kudumu katika eneo la Kisaki, katika ukoo ambao unaitwa Anyangi ya Nyamonti. Na niseme tu kwamba mimi ni generation ya 8. Mimi ni generation ya 8 kutoka kwenye yule babu wa kwanza ambaye alifika Kisaki mwaka 1780. Kwa kifupi tu niseme kwamba kitabu kimezinduliwa katika wakati mzuri sana. Kitabu kimegunduliwa wakati mimi ni kijana. Kitabu kimeandikwa na kijana mwenzangu wa Singida. Na kwa namna ambayo mimi naweza kuzungumza na nyie leo, niseme kwamba mimi miaka 14 iliyopita nilipata wazo la kuanzisha kijiji cha nyuki. Na niliamua bidhaa zangu zitoke sokoni kwa jina la Ifoneo. Ifoneo ni neno la Kirimi au Wanyaturu wenye asili ya Ethiopia, ambayo kwa karne kadhaa inawezekana pia mwandishi amezungumzia, ni kwamba walifika katika ile eneo la Singida na kuanzisha makazi ya kudumu. Na neno Ifoneo lina maana 5 za muhimu ambazo Ifoneo iliwaponya babu zetu. Kwanza ni neno ambalo lina maana ya sehemu ya kujificha adui asikuone kabisa wakati wa vita. Pili, Ifoneo ni mtu yoyote yule aliyeweza kukusaidia kitu chochote kile wakati una shida yoyote ile katika maisha yako. Tatu, Ifoneo ina maana ya maeneo ya ibada ambapo makabila mbalimbali ya Singida na wakazi wa Singida walikuwa wanaenda kumwomba Mungu ili aweze kuachilia baadhi ya baraka katika maeneo yao. Nne, Ifoneo ilichukuliwa kama kidonge au chakula chochote ambacho umeweza kuingiza tumboni, ambayo Wanyaturu wanasema omonda. Maana yake ni kwamba kikakuponya wewe maradhi na kikakupa nguvu zaidi za kutumikia taifa letu. Tano, maana ya tano ya Ifoneo ni alama ya biashara inayotumiwa na kampuni kubwa ya tatu ulimwenguni ya nyuki ambayo inaitwa kijiji cha nyuki, yenye makao makuu yake katika kijiji cha Kisaki, Singida, Tanzania. Baada ya kusema maana ya Ifoneo, sasa Ifoneo mpya inakuwaje? Mimi niseme tu kwamba, nisisitize tu kwamba Singida ilikuwa na watu toka muda mrefu uliopita, miaka na miaka. Kwa sasa watu wa Singida bado ndio sisi hapa. Sisi mnazotuona ndio wawakilishi wa babu zetu wote waliopita huko nyuma. Kwa hiyo tunayo mamlaka, nguvu na uwezo wa kurithi chochote kilichopo Singida kwa muda huu. Tunayo nafasi Ya kutumia nguvu yoyote tulionayo kulinda kile tulichorithi kutoka kwa babu zetu. Bahati nzuri, sheria za ardhi za nchi hii zinazungumza kuwa mtu atarithi, mtu atakuwa mrithi wa Singida pale anapozaliwa. Mtu ataacha kuwa mrithi wa Singida pale anapoaga dunia. Kwa hiyo, kwa kuwa sisi sasa tupo, tutumie urithi huu kukuza, kuendelea na kwa manufaa ya watu wanaoishi leo Singida, ili tuweze kutengeneza kitu kinachoitwa standard of living. Lakini mimi sasa nizungumze machache ambayo nimeweza kuyafanya kwenye kijiji cha Nyuki Singida. Kwanza, nimeweza kutenga eneo la ekari 5,000 ambalo liko kwenye kijiji cha Kisaki, kata ya Kisaki, halmashauri ya manispaa ya Singida, na kulipa mageti manne, kulipiga fensi lote na kuweka mageti manne. Geti la kwanza linafanya ongezeko la thamani ya mazao ya nyuki, ikiwemo kutengeneza mvinyo ambayo umejulikana toka enzi na enzi, ukiitwa Nkanga. Lakini pia geti la pili limekuwa ni geti la viwanda na geti la utalii, ambapo kuna jabali kubwa linaloitwa Jiwe la Ifoneo. Pembezoni kuna bwawa la kuogelea ambapo wakazi wa Singida wamekuwa wakitumia muda wao kuja kuogelea, kula vyakula vya asili ambavyo ni ugali wa uwele, mlenda pamoja na lanu ambayo ilikuwa ikitumika toka enzi na enzi na babu zetu. Geti la tatu ni geti ambalo limetengwa ekari zaidi ya 300 kuweza kujenga chuo kikuu ambacho kitaelimisha watu wa Singida na kushiriki katika tafiti ambazo zitazalisha vitabu vingi zaidi. Chuo kikuu hicho kinaitwa Ifoneo University of Apiculture. Geti la nne ni geti ambalo litazalisha vifaranga vya nyuki, ambalo mradi huo unaitwa ranchi ya kuzalisha makundi ya nyuki, ambapo wakazi wa Singida na wafanyabiashara mbalimbali wa mazao ya nyuki, makundi ya nyuki yatakuwa yanazalishwa. Kwa hiyo watakuwa wananunua mizinga pamoja na nyuki wake. Kwa hiyo hicho ndio ambacho mimi Mwenyezi Mungu ameweza kunijalia kukitengeneza mpaka muda huu. Kwa hiyo niseme tu kwamba kupitia kijiji cha nyuki kwa miaka 12 iliyopita nimekusanya taarifa mbalimbali ambazo mwaka ujao zitatuwezesha kuzindua kitabu kingine kinachoitwa Singida Tunayoihitaji. Kwa hiyo ujio wa kitabu hiki cha historia ya Singida kinafungua matarajio ya ongezeko ya vitabu vingine ambavyo vitasaidia sana watu wa Singida. Lakini nikizungumza kama mwekezaji, vivutio vya utalii ambavyo vimetajwa na Ringi na Alfred Ringi katika kitabu chake, nitahakikisha kuwa nawekeza na kukuza utalii kanda ya kati, na hivyo kutengeneza kukuza ustaarabu wa watu wa Singida ambao kwa Kinyaturu huwa wanaita usasea. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.